Kitabu cha Isaya mlango wa 60 na mstari wa 11. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema umuhimu wa malango yako kuwa wazi. Isaya 60 mstari wa 11, Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wataongozwa pamoja nao. Tunapojifunza somo la malango kuwa wazi, kuna aina nyingi sana ya malango. Kuna malango katika ulimwengu wa kiroho ambaye ndio yanaweza kusababisha malango ya kimwili kuwa wazi. Maana maandiko yanasema ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Kila unachokiona katika mwili imetokea, elewa chanzo chake ni ulimwengu wa kiroho. Kama ni uponyaji, mara nyingi naanzia katika ulimwengu wa kiroho. Kama ni baraka, wakati mwingine naanzia katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu usioonekana. Ndio sababu maandiko yanasema lolote muombalo, aminini ya kwamba mmepokea na imekwisha kuwa kwenu. Maana yake tunaanza kupokea katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa kimwili. Sasa Isaya anaandika, anasema malango yako. Maana yake kila mtu ana lango lake. Sasa kuna malango ya kimungu na kuna malango ya kishetani. Utaona tu vizuri kwenye Biblia. Lakini malango ambayo maandiko yanataka yawe wazi kwako wewe ambao unamjua Mungu ni malango ya kimungu yanayosababisha mafanikio yaje juu yako. Kazi ya mtu ni lango. Chochote mtu anachofanya kwa mikono yake ni lango linalopitisha baraka juu ya maisha yake. Ndio sababu Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Maana yake mikono yako ni sehemu ya lango la kusababisha baraka itokee. Sasa maandiko yanasema malango yako, maana yake vitu unavyovifanya yawe wazi au yatakuwa wazi. Maana yake hayatafungwa. Kwa nini? Maana yake kuna anayeweza kufunga. Sasa maandiko yanasema yawe wazi, yasifungwe, ili lango lile liwe wazi, ili baraka ziweze kupitia. Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 19, Yesu anazungumza juu ya malango ya kuzimu. Na kama kuna malango ya kuzimu, maana yake kuna malango ya kimungu. Na malango ya kuzimu kazi yake ni kushindana na malango ya kimbingu ili wewe usifikie unakotaka kufikia. Na ndio sababu anamwambia Petro, na juu yako na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu haitalishinda. Malango ni sehemu ya kuingilia na ni sehemu ya kutokea. Kwa hiyo kuna baraka zinaingia kwako, wakati mwingine pia ikitoka. Angalia kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 28 mstari ule wa 5, mstari ule wa 5 na hata mstari wa 6. Ule mstari wa 5 maandiko yanasema litabarikiwa kapu lako. Maana yake kapu lako ni lango pia. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Maana yake lazima uwe na kitu ambacho unakifanya iwe ndio lango la wewe kuzipata mafanikio. Lakini mstari wa 6 anasema ubarikiwe Uingiapo utabarikiwa na utokapo. Kwa hiyo kuna baraka ya wewe unapoingia na kuna baraka ya wewe unapotoka. Kuna wakati mmoja Yesu aliwaponya watu 10 ambao walikuwa na ukoma. Katikati ya wale watu 10, Biblia inaonyesha ni mmoja ndiye alirudi kushukuru. Na nisikilize, kurudi kwa yule mmoja kushukuru, kuna kitu kingine kimeongezeka tofauti na wale ambao hawajashukuru. Unapofanikiwa na ukarudi pengine kwa wazazi wako wa kiroho ama wazazi wako wa kimwili, na ukashukuru kwa sababu ya kile walichokufanyia, pengine walikuombea ama walikufundisha, kuna neno lingine watakalo kutamkia tofauti na lile la kwanza. Ndio sababu nasema nitakubariki utokapo na uingiapo. Maana yake kuna lango la kutokea, kuna lango la kuingilia. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3, Ufunuo mlango ule wa 3 na mstari ule wa 8, maandiko yanasema, ninayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.